Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajabin, ewe mwanadamu ambaye kwamba haija kutosha wewe kutenda dhambi katika mwezi wa Rajab. Ewe Muislamu ambaye haija kutosha wewe kumkosea Allah, kufanya madhambi mbele ya Allah jalla fi ula katika mwezi ambao ni wa Rajab. Hatta aswa rabbahu fi shahri Sha'ban, ikafikia wakati mpaka ukamuasi Allah jalla fi ula katika mwezi ambao ni wa Sha'ban. Kad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, hakika kimekufunika kivuli cha mwezi wa Ramadhan baada ya miezi miwili hiyo, yani mwezi wa Rajab na mwezi wa Sha'ban. Fala tusayyiruhu aidan shahra isyan, usiufanye vile vile mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kumuasi Allah jalla fi ula, ni mwezi wa kumkosea Allah jalla fi ula. Watlu alqur'ana wasabbih fihi mujtahidan, soma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan, mtaje Allah jalla wa ala ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa kujitahidi na kwa kuenda mbio na kufanya bidii ya kila aina. Fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an, hakika Ramadhan ni mwezi wa kumtaja Allah jalla fi ula, ni mwezi wa kuisoma Qur'an. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin, ni wangapi ambao unaowajua ambao waliofunga katika watu waliotangulia. Min baini ahlin wa jiranin wa ikhwan, miongoni mwao wakiwa ni watu wa familia yako, wakiwa ni watu ambao ni ndugu zako, wengine wakiwa ni majirani zako. Afanahumul mautu wastabaqaka ba'dahum, yamewachukua wao mauti na vile vile wakakutangulia wewe ndugu yangu, na vile vile wakanitangulia mimi mzungumzaji baada ya wao, hayyan, kuwa wapo hai. Fama aqraba alqasi min ad-dani, ni nani ambaye yuko karibu na mwisho? Ni yule ambaye kwamba yuko mwisho kabisa, au yule ambaye kwamba yupo karibu na mwisho? Wapenzi katika imani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kila yule ambaye ana sifa ya uchamungu, kila yule ambaye ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah amjalie kwenye siku chache ambazo zilizosalia aweze kumfikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Ili aweze kuyafanya haya ambayo leo nayazungumzia kwa bidii yake yote, kwa nguvu zake zote. Kayaangalie maneno haya katika kitabu Majalisu Shahri Ramadhana lil'allamati Ibn Uthaymin rahimahullah, utakwenda kuyapata maneno hayo.